Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kukuonyesheni jinsi ya kutengeneza unga mbalimbali ambao unaweza kutumia kutia ladha, kuongeza ladha kwenye chakula chako cha aina yoyote. Na mimi hapa nafanya unga wa kitunguu ambacho natumia cha manjano, unaweza kutumia cheupe au chekundu, pia unga wa kitunguu thom, na pia tutafanya unga wa tangawizi. Na unaweza kutumia kwa mapishi ya fried chicken, samaki, chakula chochote utakachopenda. Na kitunguu changu mimi hapa nimekikata chembamba kama hivi, lakini ni muhimu kuvikata vote size moja, kwa hivyo inakuwa urahisi kuvikausha kwa wakati mmoja. Na nimetia karatasi hapo ili kutoa maji ya aina yoyote yatakayokuwemo kwenye hivyo vitunguu. Na mimi kwa leo natumia tray kama hivi, lakini sio muhimu kutumia tray wala kutia hii aluminium foil, lakini mimi napenda kutia foil kwa sababu sipendi tray zangu ziwe na harufu za vitunguu. Muhimu mkumbuke kwamba kufanya vitu hivi ni hasa vinafanywa kwa kuanikwa kwenye jua. Kwa hivyo sio lazima kutia kwenye oven. Mimi natia kwenye oven kwa sababu kunanyesha mvua kali sana leo na nilikuwa muhimu kwangu kufanya hivi vitu leo. Na kitunguu thomu nimekikata chembamba kama hivi. Halafu natandaza vizuri, na pia nimefanya kidogo tu ili kutumia tray moja ili nisitumie oven langu umeme kwa siku nzima, kwa sababu hii inachukua muda. Na tangawizi mbichi nimeisaga kama hivyo, nimeipara, na pia nitaweka tangawizi mbichi yangu vizuri. Na kama nilivyosema, kama unajua ni muhimu kuvianika nje, sio kuviweka kwenye oven. Alafu tutaweka kwenye oven moto wa chini wa kiasi, una kiasi 180 mpaka 200 Fahrenheit au 82 mpaka 93 Celsius kwa muda wa masaa mawili. Usizidi hapo, lakini unaweza kuweka baina ya hizo namba. Baada ya masaa mawili tangawizi yangu ilikuwa tayari imeshakauka vizuri kama hivi. Kwa hivyo nimeitoa, nimeendelea na kitunguu thomu na kitunguu maji. Kimeganda bado kwa vile hakijakauka. Nimerudisha tena kwenye oven, naona vitunguu bado. Baada ya dakika 45 mnaona kama hivi, inatakiwa iwe kama hivyo. Nini inaitwa kitunguu thomu changu tayari. Kwa hivyo nitaendelea na kitunguu maji. Lazima ukibandue bandue hivi chini. Kwa hivyo mimi nimekata tu hiyo foil. Alafu nimerudisha tena kwenye oven kwa muda wa saa na nusu. Okay, baada ya saa na nusu vitunguu vangu tayari, na vikisha kupoa vinakuwa viko crunchy kama hivyo. Basi ukimaliza hapo, kama unaona viko crunchy vikisha kupoa, unaweza kuvivunja vunja kwa mikono kama hivyo. Ukimaliza hapo utavisaga. Kama huna mashine kama hii, unaweza kutwanga tu, alafu utachunga, utapata unga mzuri. Na vitu hivi vinatumika sana kwenye mapishi kama nilivyosema, kama kufanya fried chicken, kama kufanya onion rings. Hata mapishi mengi wazungu hawatumii tangawizi mbichi na vitunguu thomu vibichi kama tunavyofanya sisi, wanatumia vitu hivi. Alafu pia tutaendelea kusaga na nini kitunguu thomu. Na ukiwa utaweka nje kwenye jua, vitu vyako vitakuwa havina rangi zaidi kama hivi, vitakuwa rangi yani nyeupe nyeupe, ambayo ni vizuri, sio mbaya. Kwa hivyo hapo, na pia ukiwa unaweka uweke kwenye chupa, uvifunge vizuri, utie na nini mchele kidogo ili zisifanye madonge donge, na unaweza kuziweka kwa mwezi hivi kuzitumia. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo vote hapo chini kwenye description box.